Kwa leo tutajifunza jinsi ya kuandaa calendar kwenye Adobe Photoshop. Hatua ya kwanza uta click file, utachagua new, utachagua aina ya papers ambayo unataka calendar yako itokee. Mimi nachagua A3, uta click OK. Ukimaliza hapo utakuja kwenye custom shape, nachagua rectangle, nitaicholea. Nikichora nitabadilisha rangi, nitaipa rangi ya blue. Nitaipa rangi ya blue. Ukimaliza uta resize vizuri. Baada hapo uta right click, utachagua warp. Warp inakupa option ya wewe shape yako ambayo unataka iwe, uidesign mwenyewe unavyotaka iwe. Kwa mfano mimi nataka shape yangu ni design kwa mtindo huu. Nikimaliza nita click OK. Nita duplicate layer. Ile ambayo nime duplicate nitaibadilisha rangi, nitaipa rangi hii hapa. Nitahakikisha ile haipo chini ya hii, kwa nitaimove kama hivi. Baada hapo nitakuja kwenye custom shape, nitachagua shape ya rectangle, nitaicholea hivi. Nikicholea hii shape naibadilisha rangi iwe rangi ya nyeupe, iwe rangi nyeupe, afu hii background naibadilishia rangi iwe rangi ya kijivu. Kwa nitakuja kwenye shape yangu hii ambayo nimeipa rangi ya nyeupe, nitairesize. Baada ya kuresize nataka nika insert picha. Picha ambayo nataka niweke ni hii hapa. Nitaiselect all. Nikimaliza kuselect nitaimove, nitaileta mpaka hapa, nitaiachia hapo. Baada hapo hii picha inabidi niweke ndani ya, ingie ndani ya shape. Kuingia ndani ya shape, utakuja kwenye hii picha, uta right click, uta create clipping mask. Ukicreate clipping mask itaonekana hivyo. Kwa nikija kwenye shape yangu nikiwekea stroke, stroke yangu nataka niweke rangi nyeupe, nitaiweka. Kwa hiyo picha itakuwa inaonekana ipo ndani ya shape. Vivyo kama nataka ni resize, nitakuja nitaichagua picha na resize vizuri, nita click OK. Nitakuja kwenye rectangle marquee tool, nitaichorea margin, nita select inverse, nitachagua rangi ambayo nataka niipake kwenye margin yangu. Utahakikisha hii layer ambayo umeongezea hapa inakuwa ya kwanza kabisa. Nitaongeza size ya brush, nitaipaint. Nikimaliza kuipaint nita deselect. Nitakuja kwenye shape yangu ambayo hii hapa, nitairesize vizuri ikae kwenye angle hii. Vile vile picha yangu nitakuja nitairesize na yenyewe vizuri kabisa, nitaweka okay. Ukimaliza hapo unakuja kuinsert calendar. Calendar unaitoa kwenye Microsoft Publisher, utaandika Publisher, utachagua calendar. Calendar feature ambayo nataka calendar yangu iwe ni hii hapa. Nitaiportrait.
Nitaitaka kalenda yangu iwe 1 year per page 2019, nita click OK. Baada hapo nitai create. Kicreate kalenda yangu itaonekana kama hivi. Nitai-click. Kiclick utaicopy. Utakuja kwenye Adobe Photoshop, utaipaste. Ukipaste itaonekana kama yuko, utairesize. Au ukitaka uweke iwe kwenye shape, utakuja utachagua shape. Nachagua labda shape ya rectangle, nitaiweka hapa. Nikimaliza nitaichukua kalenda yangu, nitachagua hii kalenda, nitai create clipping mask. Hii shape ambayo nimeichagua hapa nitaipa rangi kama hivyo inavyoonekana. Nitaichukua kalenda yangu nitairesize vizuri. Nikimaliza nita click OK. Nitaingiza ndani ya shape ambayo nimeichagua. Nikimaliza nitairesize vizuri hii kalenda ili iweze kuonekana. Nita click OK. Hivi nitakuja kwenye shape nitaipa rangi, nitaiwekea stroke. Stroke ambayo nimeichagulia hapa nataka iwe na rangi ya blue. Nita click OK. Nitairesize tena vizuri. Kwa kalenda yangu itakuwa inaonekana kama hivi. Nitakuja kwenye text nitaandika, nitachagua shape ambayo nataka niweke hapa ionyeshe kama kalenda ya mwaka gani. Nitakuja nitachagua shape, nitaicholea. Hii shape yangu nataka ije ikae hapa. Hii shape nataka niipe rangi hii hapa. Nitaisize mpaka hivi. Nita click OK. Kalenda yangu ni mwaka 2019, nitaiandikia hapa kalenda 2019, nitaongezea size, nitachagua lighting nzuri kabisa kwenye fonts. Nitaisogeza mpaka hapa. Nitawekea stroke nyeupe kalenda.
Uta insert shape. Shape yangu nataka iwe ya mviringo, nitaicholea hapa. Nitataka niweke nembo. Nembo yetu kama hii kwenye channel, nembo yetu ni ya channel yetu inaitwa Lecture Room Online. Nitaimove mpaka sehemu ambayo nataka niweke. Nita click OK. Baada ya hapo nitaingiza ndani ya shape. Hii shape nitairesize. Hii ndiyo njia ya haraka haraka ambayo unaweza ukatengeneza kalenda katika Adobe Photoshop. Asanteni, usisahau kusubscribe channel yetu ya Lecture Room Online ili uweze kupata video mbalimbali zinazohusiana na kujifunza ICT.